Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zimetamatika katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Pamba Jiji wanashindwa kutamba tena kwa mara nyingine mechi yao ya pili wakilazimisha sare ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji ambao nao ni mchezo wao wa pili ndio kwanza wanaonja walau alama moja. Na kwenda kuzungumza na msemaji wa klabu ya Pamba. Nikukumbusha habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Jiunge na familia mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa watu ambao wanaishi kifarume. Kama unatumia kisoswadu nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Haya, bonyeza hiyo, utafuata maelekezo, utakuwa umejiunga na familia mabingwa. Endelea kutengeneza mikeka yako kila baada ya wiki 5 IST inatoka kupitia promotion ya Super Royal Sports. Bwana, anakuaje?
Uko sawa sawa?
Niko fresh.
Uko vizuri?
Niko good.
Leta maneno, leta maneno.
Wewe nipe maneno. Ahadi ni deni. Umeniambia kwamba Muksini, shika maneno yangu.
Wewe si ulikuwepo hapa kiwanjani? Umeona ambacho kimetokea?
Nimekiona.
Watu wameshikilia mioyo hapa. Sio mchezo, sio mchezo.
Shida ilikuwa wapi?
Hamna shida. No. Bahati huwa inakuja baadaye. Haya ni matokeo ya mpira. Sisi ni timu ya mpira, tumeyapokea, tunajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Tulidhamiria mchezo leo tuweze kupata alama tatu na umeona kila jitihada zimefanyika. Wachezaji wamejitoa vile ambavyo wanaweza. Tactical discipline ilikuwa iko juu sana kwenye mchezo wa leo, lakini mwisho wa siku lazima matokeo ya mpira yapatikane na matokeo ya mpira yamepatikana haya ambayo umeyaona. Maisha mengine lazima yaendelee.
George Mpole.
Mashine. Umeiona hapo dakika ngapi tu hapo imeingia. Mabeki tayari ukamwona kocha anaanza kuhangaika. Mashine ile. Mashine ya kazi.
Bana, wakati zile kosa kosa zinatokea ulikuwa katika hali gani?
Mimi nimecheza mpira, nimesomea mpira, kwa hiyo vitu kama hivi kusema eti kosa kosa zilikuwa zinanihangaisha zinanisumbua, hapana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vimetokea, ni mambo ya mpira yametokea, so kwangu ni kitu cha kawaida. Hizi kosa kosa ni kitu cha kawaida, so siku hazijanishtua chochote kwenye mchezo wa leo. Lakini honestly speaking, nitoe kongole kwa wachezaji, wamepambana, fighting spirit ilikuwa iko juu sana, tactical discipline ilikuwa iko ya hali ya juu sana. Kila mtu alikuwa anaonyesha kuna kitu leo anataka kukifanya. Bahati mbaya, narudia tena, yametokea matokeo ya kimpira. Sisi kama club tumeyapokea, tutafanyia kazi kwenye michezo ambayo inafuata.
Tutegemee sasa, manake bado mna mechi mbili nyumbani hapa. Baada ya hizi mbili ambazo mmecheza, tutegemee kuona wanapamba wakifurahi, manake mashabiki mwitikio ni mkubwa, bado inaonekana wana imani kubwa.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, haya leo yamepita na ni wake up call kwa mara nyingine tena kujipanga zaidi na zaidi. Kwa hiyo naamini baada ya hapa mwalimu atarudi kwenye kiwanja chake cha mazoezi, aangalie tumeteleza wapi, nini tunatakiwa tufanyie kazi eneo gani. Naamini furaha ambayo hawajaipata kwa muda mrefu itafika. Hivi vitu vinaenda taratibu. So as long as hatujapotea bado, alama mbili si haba kwenye ligi, lakini pia kutokupoteza michezo miwili pia sio jambo jepesi. So to me as mtu kutoka kwenye idara ya habari nasema bado hatujapotea kiasi hicho, room bado tunayo ya kuhakikisha tunaenda kwenye njia ambayo sisi tunaitamani na watu wengine.
Nadhani Dodoma walikuwa bora wapi sana leo?
Kwenye mpira wa miguu, sio mara zote ili usifanye vizuri ni lazima timu pinzani iwe vizuri. Wakati mwingine unaweza usifanye vizuri kutokana na sababu zako wewe mwenyewe kama timu. So kwa level yao Dodoma Jiji wamecheza vizuri kwa level yao, lakini hatuwezi tukasema kwamba kwenye mechi ya leo wao wamekuwa kikwazo cha sisi kushindwa kupata alama tatu. Siwachukulii poa, siwadharau. Ni mambo yetu sisi. Umeona hapo miamba imegongwa sana hapo, kila kitu nafasi tumetengeneza sana. Kwa hiyo ni jambo la kwetu sisi na matokeo ya kwetu sisi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema Dodoma Jiji walifanya ABC ndio maana tumepata haya matokeo, lakini haimaanishi tunawadharau, tunachukulia poa kila ambacho walikifanya kiwanjani.
Kinachofuata ni Singida Black Star.
Una wasiwasi?
Nakuuliza.
Katika timu na hamnayo ni hiyo.
Singida?
Na hamnao.
Black Star.
Naam.
Una hamu nao?
Waje.
Sasa nakusikia.
She. Mimi nishatoka huko. Yoyote aje. Sasa kweli mimi nianze sasa hivi nianze bato na Masanza she kwenye nini tena? She. Hapana.
Kwa Pamba hii?
Yenyewe yeye aje tu hapa tukuta kama ni ndugu yangu brothers tunazungumza tuna nini? Lakini hapa atanikuta. Kwa hiyo mechi naamini itakuwa nzuri, itakuwa tamu, watu watapata burudani. Na ni mapema kuanza kujadili hayo ya huko ambayo yamepita, ni lini, bado muda. Kwa hiyo muda ukifika tutajadili, lakini kwa saizi mimi nafikiri mechi ya leo imeisha, kila mmoja amefurahi kwa level yake. Ni kweli alama tatu hazijapatikana kwenye mchezo wa leo, lakini kwa maana ya progress ukiangalia tulivyocheza kwenye mechi ya Tanzania Prisons na hii kwa Mtu ambaye alikuwepo anaweza akaona utofauti wa mechi iliyopita na hii. Utofauti pekee ambao watu wanaweza wasione ni kwa sababu mechi ya leo haijazaa bao, lakini kwenye maeneo mengi defending, kwenye midfield ku create chances, movement kwa strikers na vitu vingine vyote vimefanyika. Kwa hiyo tunasema leo yamepatikana matokeo ya kimpira, na kwa sababu sisi ni timu ya mpira tumeyapokea kwa mikono miwili. She, ukiingia vitani huwezi ukasema kwenye vita naenda kupigwa, si umeelewa? Kwa hiyo mimi hapa niko nafanya kazi na klabu ya Pamba. Sasa yani unataka niende kwenye mechi niseme hii mechi tunaenda kuchukua nne?
Lolote likatokea.
Ah, no, no, no. Timu naiona training, wewe ulikuwepo, umeona inafanya vizuri. Nina sababu gani ya kuwa muoga nikiwa naizungumzia timu gani? Na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri, management wanafanya kazi yao vizuri. Why nifike kwenye media niwe mnyonge mnyonge? Haiwezekani. Na boli nalijua, sio kama nasema kwa sababu nasema. Sasa kwa niwe na hofu gani? Kwa haya ni matokeo ya mpira, yameisha, tutajipanga zaidi.
Yaani ulisema mwenyewe kwamba kuna raha yake kukaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu.
Haijawa hivyo sasa, kwa maisha lazima yaendelee.
Maisha lazima?
Haijawa hivyo ambavyo nilitegemea na kutaka na kutamani. Kwa hiyo hiki tulichokipata ndo Mungu amesema hiki leo chukueni nyie.
Unaiona Pamba siku moja ikirudi tena pale kileleni?
Sio swala la kileleni tu, hii timu bado itafanya mambo mazuri kuliko ya kileleni. Kwa watu wawe na subira, ndo kwanza tumeanza mechi ya pili. Ni vizuri sana kupata matokeo ya hivi mwanzoni, yanawasaidia kukaa vizuri, kujipanga, kujifanyia analysis hapa kwa nini haijawa hivi. Technical staff na wenyewe wakimaliza hapa lazima wawe na kikao chao, wanakaa, media na wenyewe wanakaa wa hivi, management wanakaa. Kwa hiyo yakipatikana majibu yanaweza kutuvusha kutoka hapa kusogea sehemu nyingine. Hatujafanya vibaya, hatuna haja ya kuwa na pressure, isipokuwa kinachopungua ni kupatikana kwa hizo alama tatu, ambako mimi naamini ni process na zitapatikana.